Hatimaye Jacqueline Wolper na Rich Mitindo wameamua kuweka tofauti zao pembeni na kuamua kuendelea na maisha kama familia. Kama ambavyo nifahamu, ni takriban mwezi mmoja uliopita Jackie alitangaza kwamba rasmi ameamua kuachana na mume wake Mr. Rich Mitindo, hawako pamoja na amekuwa akifight kwa ajili ya kupata talaka yake. Sasa maneno yalikuwa mengi sana ambayo alikuwa akiendelea katika mitandao na stories zilikuwa nyingi, na hii ni kutokana na kile ambacho Jackie alikiandika mwenyewe. Sasa kuna story ambazo zilikuwa zikiendelea kwenye mitandao kwamba wawili hawa wamepatanishwa, familia zimekaa chini na kuweza kumaliza yale yaliyokuwa yakiendelea kati yao. Kuna posti ambayo ameiposti Rich Mitindo siku ya tarehe 3 mwezi Februari akionyesha kwamba kile ambacho kilikuwa kikiendelea kuonekana kwenye mitandao kimekwisha, na sasa ameamua kumwomba radhi mke wake kupitia Instagram page yake. Kuna ujumbe ambao ameandika, aliposti picha mbili akiwa Rich pamoja na Jackie na kuandika kwamba "My wife, najua nina dosari zangu, nafanya makosa na wakati mwingine kuvuka mipaka. Naweza kukiri kwamba kuumizana na kubishana kunakatisha tamaa na kuna athiri mahusiano yetu. Binafsi sikukatii tamaa. Ikiwa nia zetu zinalingana, kwa nini tuendelee kupingana na kufanya tuone mapenzi mabaya? Naomba tuache yaliyopita nyuma na tuangalie mema ya mbele yaliyojaa upendo mwingi sana kwangu kuja kwako, na kupenda zaidi ya neno lenyewe. Na kukumbusha mke wangu, muda mwingine najaribu kuwa bora kwako, lakini mimi ni binadamu sijakamilika. Nisamehe napoteleza, napokosea. Unahisi kama sikupendi, lakini niamini, nakupenda zaidi unavyojua. I love you mke wangu." Akamwekea kile emoji cha love pale. Na kubwa zaidi, ukifuatilia na kuusoma ujumbe huu kwa ukaribu, unaona ndani yake kuna namna alikuwa anajutia kwa yale yaliyopita, kwa sababu anasema kwamba najaribu kuwa bora kwako muda mwingine mke wangu, lakini mimi ni binadamu pia nateleza. Naomba unisamehe, tuache yaliyopita na tuangalie mema ambayo yapo mbele yetu, wale watoto wao, kwa sababu tayari wana watoto wawili. Watu wakawa wanajiuliza, mna watoto wawili, mnaachana, mnaenda wapi? Kaeni mlee familia yenu. Na moja kati ya sababu ambayo ilikuwa ikitajwa katika kutofautiana kwao, ilikuwa inasemekana kwamba Rich Mitindo kule China amekuwa na mahusiano mengine, na watu wakaenda mbali zaidi wakadai kwamba kule China kuna mwanamke amempa ujauzito, na hapa Tanzania imesemekana kwamba Rich ana mahusiano mengine. Kwa hiyo stories zikawa zimekuwa nyingi sana, na hata Jackie katika kile ambacho aliwahi kukiandika alisema amekuwa akipitia mengi ambayo anayajua yeye katika ndoa yake, lakini mpaka kufikia hatua kuandika vile kwamba anaachana na hataki kuhusishwa na chochote ambacho kinamhusu Rich Mitindo, basi amevumilia vya kutosha. Kwa hiyo kuna mengi sana ambayo amekuwa akiendelea katika mitandao, lakini kubwa zaidi Rich Mitindo ameandika hivyo, na alikuwa akionekana kuomba radhi kwa mke wake, huku akimweleza kwamba kuna mengi sana wamepitia, lakini kubwa zaidi waweze kumaliza tofauti zao. Comment ni nyingi sana, watu mbalimbali wameshuka pale katika comment. Moja kati ya comment ambayo niliona ni Dr. Kumbuka aliandika, "Woyo piga kelele nyie mpaka kifo, chezea madhabahu wewe, nimependa sana moyo wangu kwatu," akimaanisha kwamba wamefunga ndoa madhabahuni, kwa hiyo hawatakiwi kuwa hivyo. Petmani Okwache alicomment akasema case close, imeisha hiyo. Na kuna mwingine alisema kwamba wambea wameumbuka wallahi, pendaneni mwaya nyie mshazaa. Anadai kwamba watu kama kina Juma Lokole walikuwa wanasema hey, yani ameachana naye. Kwanza unajua yani kwa nini Jackie kamwacha Rich sijui nini, lakini mwisho wa siku hivi vitu vimemalizwa kifamilia. Unaambiwa familia zimekaa zote upande wa Rich na upande wa Jackie, wakaona hapana, haya mambo inabidi yaishe, mnaachanaje hivyo kimtandao mtandao? Nyinyi ni familia, mna watoto wawili. Na kama ulikuwa unaona kile alichokuwa kikisema Mwijaku kimetimia. Mwijaku alisema Rich anaenda wapi wakati yeye analelewa na Jackie. Lakini pia Jackie maji ya jioni, Jackie kwamba ni maji ya jioni, anaenda wapi sasa hivi jua lishazama, arudi Mburahati aweze kwenda kuishi nyumba sijui paa hapa yani unajua stories za Mwijaku eh? Akasema kwamba ataenda wapi, akarudi Mburahati aache ule mjumba, anaachaje ule mjumba? Na wengine wakawa wanadai kwamba ile nyumba ambayo amekuwa akiishi Rich Mitindo na Jackie kwamba nyumba ni ya Jackie. Story ambazo zilikuwa zikiendelea katika mitandao kwamba Jackie ndio ameplay part kubwa kuweza kufanya ile nyumba ikawa pale, na zikatoka story kwamba kuna mtumishi wa Mungu ambaye amekuwa akikanyagisha watu mafuta eti anahusika katika kufanikisha ile nyumba kufika pale. Watu wakawa wanasema acheni kumchafua mchungaji, sidhani kama ni sahihi kuweza kumuingiza kwenye mambo ya ndoa ya mtu mwingine kuweza kuvunjika. Kwa hiyo stories zilikuwa zimekuwa nyingi sana, kila mmoja alikuwa akisema lake kwa upande wake kwamba hapana bwana, hawezi kurudiana sijui nini, lakini Ukumbuke kwamba ilikuwa ni ndoa, sio tu mahusiano kama ambavyo yamekuwa yakionekana mahusiano mengine. Kwa hiyo wameamua kuweka mbali tofauti zao na hatimaye tunaona kwamba kuna jambo linaendelea. Na kwa kuthibitisha hili kwamba watu hao kama wamekuwa karibu tena, niliona kuna baadhi ya watu walikuwa wakiriposti kile ambacho amekiposti Rich Mitindo, na hata Jackie pia akawa akitagiwa posti za watu wengine ambazo pia Jackie ameziriposti katika Insta story yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hichi ambacho kinaendelea amekiridhia. Kwa hiyo zile sintofahamu, yani jamani wanaachana, wana watoto wawili, watoto bado wadogo, sijui nini, vitu kama hivyo vyote vimewekwa chini. Na watu kana nasema bwana Rich, kama haya mambo yameisha, we China unarudi kukaa miaka 3 kufanya nini? Unakaa China mpaka unajisahau, utakuta huku tayari huyu naye ni binadamu. Watu wamekuwa wakisema hivyo kwamba Jackie pia ni binadamu, kwa sababu Rich amekuwa akiishi China na Jackie amekuwa akiishi nchini Tanzania. Watu wanakuambia kwamba long distance ya hivyo bwana, afu mmeshakuwa ni wanandoa, haipendezi. Kwa hiyo watu wakawa wakishauri kwamba Rich, hata kama utakuwa umesamehewa, basi jaribu uweze kurudi nchini Tanzania na uweze kukaa karibu na familia yako. Na hata ukifuatilia kwa ukaribu tu, baada ya Jackie kuandika kile ambacho alikuwa amekiandika kwamba ameamua kukaa mbali na hahitaji kuhusishwa na chochote ambacho kinamhusu mzazi mwenzake, kwa sasa atabaki kuwa kama mzazi mwenzake, si mume wake tena. Haikupita hata wiki, Rich akawa ametua nchini Tanzania. Kwa hiyo inaonekana kwamba pengine ule umbali ulikuwa unapelekea vitu vingi vinaendelea. Kuja karibu ndo kumefanya mambo yamekuwa soft, lakini pia familia kama familia imekuwa ikimhitaji kama baba muda wote, labda kuwepo nyumbani au hata kama umesafiri ni mwezi mmoja, miezi miwili, lakini sio kukaa zaidi ya mwaka nje ya familia yake. Kwa hiyo hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo watu walikuwa wanavigusia hata katika comments baada ya kuposti posti hiyo, walikuwa wakimshauri afanye hivyo. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya story ambayo tuko nayo. Ni upi mtazamo wako katika hili? Acha comment yako sehemu ya comments.